Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya sad news ama moja kati ya story ya kusikitisha ni kuhusiana na story ambayo imetokea mkoani Kagera, ambapo story hii inamuhusu kijana anayefahamika kwa jina la Rashid Killer, ambapo Rashid Killer basi ameingia kwenye skendo nzito. Hii ni baada ya kuonekana kwamba ameweza kufanya mapenzi na jinsia moja, ni mapenzi ya jinsia moja. Na story hii ni story ambayo ni ya kusisimua sana ambayo imetokea mkoani Kagera, ambapo tunaona watu wengi wameguswa sana na tukio hili na kumlaumu sana kijana huyo, ambapo inasemekana kwamba kijana huyo tabia yake ni kufanya mapenzi ya jinsia moja. Sasa ameweza kuingia katika mikono hatari na kushambuliwa na raia wenye hasira kali. Hii ni baada ya kijana huyo kufumaniwa na mtoto mdogo wa form 2. Yani ni moja kati ya story ya kusisimua sana, ambapo basi alionekana kwamba aliweza kumfanyia ukatili kijana huyo mdogo, ambapo ni moja kati ya story imesisimua sana. Tunaona baada ya story hizi kusambaa, tumeona watu wengi kupitia katika mitandao ya kijamii wameweza kulaani tendo hili na kusema kwamba tendo hilo sio zuri kibinadamu, kwa sababu kijana huyo kwanza ni mtu mzima. Ukiangalia mtoto wa form 2 basi ni mtoto mdogo, ambapo Rashid Killer kwa sasa ameweza kupigwa na raia wenye hasira kali, ambapo moja kati ya watu waliompiga sana alionyesha kuwa na uhusiano na kijana huyo mdogo ambaye alifanyiwa ukatili huo, ambapo tunaona kupitia Instagram baada ya tukio hili kupostiwa, tunaona watu wengi wamecomment sana na kusema kwamba kijana huyo tabia anazofanya ni chafu na anafanyia katika nyumba urithi ambayo aliachiwa na wazazi wake. Kwa hiyo kutokana na issue basi watu wengi wameweza kukashifu kitendo chake na kusema kwamba kiungwana sio vizuri, kwa sababu kuna wanawake wengi, lakini kwa nini sasa aenda kuamua kufanya mapenzi ya jinsia moja? Ukiangalia yeye ni mtu mzima na huyo ni mtoto wa form 2, ambapo ni story ya kusisimua sana, ambapo tunaona watu wengi wameweza kuguswa sana na tukio hili na kuweza kuja katika mitandao ya kijamii na kulalamika sana kuhusiana na kijitendo hiko alichofanya Rashid Killer katika mkoa wa Kagera, ambapo kwa upande mwingine tunaona ni moja kati ya matukio yasiyompendeza Mungu kiimani. Pia tunaona kwa nini afanye hivyo kijana huyo, ambapo mpaka sasa hivi tumeona ameweza kuchezea kichapo kikali kutoka kwa raia wenye hasira kali, ambapo moja kati ya watu walioguswa tuliona waliyekuwa kati, ambapo aliweza kufumaniwa usiku usiku akiwa na huyo mtoto, na video hizo zikaweza kusambaa katika mitandao ya kijamii. Kwa upande wetu tumeshindwa kukuletea hizo video kwa sababu zipo nje ya maadili, lakini tumeweza kukuletea kisa cha story hii ambayo imetokea mkoani Kagera, ambapo Rashid Killer aliweza kufanya mapenzi ambapo ni tofauti ama ni haruhusiwi kabisa kidini, kiimani. Pia tunaona ni moja kati ya matukio ya kusisimua kwa sababu ameweza kushiriki tendo la ndoa na mtoto mdogo, ambapo mtoto mwenyewe ni wa kiume wa form 2, ambapo watu wengi wameguswa sana na kupelekea kumpiga kipigo kikali Rashid ambaye anapatikana kule katika mkoa wa Kagera. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie unaongelea vipi story ambayo imesisimua na kugusa mioyo ya watu sana. Kwa upande wako unazungumzia vipi? Kwa sababu tunaona ni mambo ya unyanyasaji, pia ni ukatili, ambapo huyo ni mtu mzima angeweza kuwa mwanamke. Tuambie hapo katika session ya maoni unaongelea vipi tukio hili. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada, tunachokusihi tu ni usubscribe. Bye bye.